Watu hawataki kujihusisha na mziki wa aina ambayo wewe unafanya sana kwa sababu ya tabia ambazo zinakuwa zinaendelea wakati nyinyi mnafanya kazi. So kwa ubaya, kama hivyo ambavyo umesema, watu wanacheza na mapanga, wanawake wanabakwa, watu wanaibiwa. Unafikiri hata siku moja inaweza ikafika kule ambako unataka unahisi inaweza ikafika?
Mimi sitafika kwa sababu hata mwenyewe waga kweli naanza hivyo, unajua wale watoto wale baada ya kuona mimi kidogo muziki mimi nimeweka sawa, kwa sababu muziki wangu mimi ilikuwa mara nyingi naimba, lakini waga mfano kama rafiki wa kweli Mama Kambo, maana ndo nakumbuka mwanzo kabisa ukimanzi chana, maana ndio rap zangu za mwanzo kabisa zile kwa yani mimi na rap, lakini waga na kama nafundisha fulani.
Hiyo kweli kabisa.
Yani kwa naongea, lakini kama kuna kitu nafanyaje nafundisha.
Nawafundisha.
Kwa ndio maana ule muziki mbele ikafikia pala mpaka nimeteka nilika zote naweza kusema, yani si watoto wale wazee vijana. Sasa walikuja sasa hivi hawa hawana muziki huo, wao wanaimba. Kwanza hujui kama wanaimba, unaweza kusema wanaongea tu. Na uwezo kujua kumbe hapa anasema kitu gani. Na kama unavyosema, afu kingine unaweza kusema kuiga. Yaani ni hao naweza kusema kuja kwa wamekuja kuharibu. Lakini naweza kusema mshachelewa, na mimi naweza kusema inawezekana kwa sababu nimetoka kule, lakini mpaka sasa hivi naona naitwa hata na wasanii wakubwa, nashirikishwa nyimbo. Yaani kumbe naona kabisa kumbe dalili ya mvua mawingu, yaani kumbe huko naweza nikatoka alafu sasa hivi naingia hata studio mwenyewe kumbe na change. Yaani japokuwa niko kule lakini nabadilika.
Je, umeipenda hiyo video ambayo umeiona kwenye channel yetu ya YouTube? Kama umeipenda basi tunazo nyingi sana. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza kwenye hiyo batani nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili tuwe tunakutumia video kila wiki, kila siku na kukukumbusha wewe, kwa sababu mimi na wewe tuna mahusiano hayo, ili uweze kuangalia video mpya daily. You heard?